Tazinguana sasa hivi, siwaogopi.
Kakako kama anajifanya yeye ni msela, mimi msela zaidi yake. Na leo nataka nimuoneshe mwamba. Tulia. Kakako sio anajifanya mwamba, mimi mwamba zaidi yake.
Oya.
Tulia.
Wewe.
Nini? Hebu niache. Nini?
Wapi?
Nakwambia kimenuka, kimenuka.
Nini?
Uko nilipotoka nafukuzwa kwa mpanga muda wote kinanuka tu hapa.
Sasa wapi?
Ah, wananifukuza na mpanga nakwambia. Tulia. Oya, oya. Oya, pigo hizo usiniletee. Unifahamu vizuri? Usiniletee pigo hizo, nitakuvuruga sasa hivi. Twende hapo, twende. Nisikize vizuri kwa makini. Unaenda ndani. Mimi shida yangu mimi Vero.
Nishakwambia siwezi.
Unasemaje? Oya, hizo pigo mimi usiniletee. Yaani hizo pigo usiniletee kabisa, nitakufanyia kitu hicho. Nenda ndani kanitolee Vero. Usiniletee Vero. Oya, oya. Ale, nenda.
Anakuja.
Oya, wewe usinitanie. Sawa? Na ule wako huo umenidanganya. Tulia hapa hapo, unaenda. Unaenda wapi? Mpaka niupishe Vero kutoka hapa. Wewe nikwambia vipi? Sikia. Unaweza kuondoka. Tambaa mbio. Nisikilize. Hivi mpaka sasa hivi sijakuona magetoni ngoja fika sasa.
Hapa nilikuwa najiandaa nitoke.
Unajiandaa muda wote. Oya, nisikize nikwambia kitu kimoja. Mimi muda wangu, yani napohitaji kitu ndo hapo hapo nikipate. Muda wote nimekaa na kusubiri tu.
Sawa.
Usinilete pigo hizo bwana mimi. Sawa, kwa hivyo tunaondoka tuondoke.
Tunaondoka.
Basi ndio hivyo basi. Bwana sasa kishanuka sasa.
Hai. Wapi hiyo saa hizi?
Hamna.
Usiku wote huu wapi saa hizi?
Unajua sister, katika harakati zangu za kupita pita kuangalia usalama, unajua mimi katika sungusungu na mimi nimo. Umeona? Nikaona ile mdumbukia huko ng'ombe maji ya kunywa. Ehe.
Maji.
Eh.
Kwa hiyo kuzunguka kwa kokote nyumba zote ulizoenda kufanyia usalama huko hujaona sehemu ya kuomba maji mpaka humu?
Hamna. Kawaida tu mbona hiyo. Sikia sister, yani hizo hayo maneno wanaongea tu hayo. Yaani katika mtu ambaye mimi niko peace katika mtaa huu mimi hapa mwenyewe yani. Hayo mengine watu wanaongea tu hayana issue yoyote yani.
Nisikilize. Ustaarabu wako namba moja yako ni chafu ninayoijua mimi. Uhuni wako wote upeleke huko mtaani huko kote huko. Ila sio nyumba hii. Sawa? Chezea wote. Lakini mimi na mdogo wangu sije ukasubutu kamwe. Usije ukasahau kama sikuongea. Vero, ingia ndani.
Lakini dada,
Funga mdomo wako naye, lakini ndani, lakini ndani nini? Ndani!
lakini dada mimi.
Wewe ndani nimekwambia.
Lakini Sister, unajua ile just ile huyo akiniletea maji nini ile itakuwa.
Nishakwambia ndani wewe.
Kama mtu ndio umeingia ndani au sio? Fresh.
Wewe, nyumba hii hapa usije ukaisogelea kamwe. Yaani kaa nayo mbali. Cheza kote huko, ila hapa usije ukarudi tena.
Sister, ameshaona taarabu nyingi hapa sasa hivi unaanza kuimba. Ila poa, haina shida. Shakinukisha poa, haina shida, haina shida.
Oya manzi. Oya. Mambo.
Poa.
Unaenda wapi huko?
Naingia hapo mitaa kati.
Unaitwa nani mrembo?
Amina.
Samina. Umeanza kuelewa? Shakuelewa. Habi twende ndani tukamalizane.
Umenielewa kivipi dada?
Sasa mrembo anzaje mimi tukamalizane kivipi?
Sasa nikuulize dada.
Oya mimi nishakuelewa. Twende basi.
Haiwezekani dadangu.
Mtoto wa mjini bwana, twenzetu ngoma ile. Sio wewe mrembo au?
We binti na mimi binti, sijalelewa katika mazingira hayo.
Kwa mimi sijaelewa kwenye maadili uongo.
Ndiyo.
Tulia. Tulia hivyo hivyo nikuonyeshe maadili yalivyo. Tu.
Oya, wewe, eh. Pigo unaleta hizo. Oya, pigo zako mimi zimeenda hata kidogo hizo. Umeelewa vizuri eh?
Oya damu yangu. Tazinguana sasa hivi.
Unasemaje? Wewe kitu kishikia kisu kama hivyo basi mwanangu.
Kwanza kwa kusema ndani.
Oya, mimi sikumaenda najua nitakuvuruga mwanangu.
Oya mimi nakosa chakula.
Oya, oya, oya.
Nini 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 nini?
Oya, kuwa na heshima sawa? Mimi mtaa mzima unanuka, mtaa mzima unanuka. Pigo zako mimi sipendi hata kidogo hizo. Umeelewa vizuri? Oya, nitakuvuruga sasa hivi.
Oya shukuru we damu yangu, lakini ningekuvuruga tukazinguana sasa hivi nakwambia.
Oya, mimi muda wote nabadilika. Nakuwa kama kinyonga.
Oya we damu yangu, nitakuchoma, nitakuzingua, nitakuzingua.
Mnisikia vizuri wewe?
Oya nitakuzingua.
Wewe unaweza kunizingua mimi wewe?
Oya
Angalia mwanangu, mimi nitakuharibia wewe. Oya, mimi kitaa kizima nanuka unajua.
mimi nitakula nini?
Kitaa kizima mimi nanuka, nanuka, nanuka kitaa kizima.
Oya unanitishia, unanitishia, unanitishia.
Ingia ndani. Wewe vipi wewe? Oya, angalia wewe. Ah, unaona sasa? Ndio kile umekikimbiza. Oya. Oya, nitakuharibu dogo. Nitakuja mimi sasa hivi hapa.
Unajua babi, jana mdogo wako ulala humu ndani.
Hakulala ndani? Amelala wapi?
Jana alikuja rafiki yako Dula, akataka kutoka naye usiku nikamkataza. Ila cha ajabu wametoka tena.
Vero, Dula, nini kinaendelea? Mimi nahitaji uniambie ukweli. Kama chochote ambacho unachokijua naomba uniambie ukweli.
Ina maana wewe hujui?
Dadangu, hebu niambie.
Dula na Vero wana mahusiano. Ila sikujua kama itafikia kwenye hatari kiasi hicho.
Dula na Vero na mahusiano? Naye ameanza lini mahusiano?
Mahusiano kwa sasa ni ya muda mrefu kidogo. Lakini nilikuwa sijui kama itafikia kwenye hatari kiasi hicho.
Mimi nadhani wewe ndio mhusika mkubwa, kwa sababu wewe ni mtu mzima na wewe ndio ambaye unaokaa na Vero humu ndani. Mimi nadhani humu ndani nikitoka na kuachia wewe na Vero. Kwa hiyo haya majukumu na kuachia wewe. Na huenda itakuwa mimi nikitoka usiku Dula na kuja hapa na wewe unamruhusu kutoka na Vero, sio?
Unatambua uwepo wangu. Nipe changu.
Hasani, hivi unajua biashara imeenda kimagumashi sana. Yaani imeenda kimavimavi, haieleweki wala nini.
Umeshaanza ngonjera zako sasa. Unaanza kuniambia kwamba habari za mzigo sijui umeenda kimavimavi.
Hilo swala mimi sitaki kulielewa.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nimekuambia ndio hivyo. Mzigo haujatoka wala nini. Haya.
Ufanyaje vipi? Wewe unaniambia habari za kwamba mzigo huna. Mzigo huna vipi? Nipe changu.
Ndio nimeshakwambia kwamba mzigo haujatoka. Haya. Nifanyeje?
Kwa hiyo mzigo haujatoka.
Ndio maana yake.
Mzigo upo nao au hauna?
Mzigo sina.
Mzigo huna. Pesa huna. Sikiliza. Wewe unaelewa fika hapa mtaani jinsi hali halisi ilivyokuwepo kwa sasa. Muda wote machafuko. Matukio kibao yanaendelea ya ajabu ajabu hapa. Afu unaniambia kwamba mzigo hauna, pesa hauna. Sikiliza. Usiniletee habari zako. Tusiharibiane siku. Kwa hiyo mzigo hauna. Anyway, jiongeze basi.
Sasa nijiongeze vipi?
Hasa mimi ningekuwa na mruhusu ningemkataza tena asitoke naye.
Ah. Mimi ni mdogo sio? Ina maana mimi kujitoa kwangu kutafuta ili nyinyi mule ni nakuwa nafanya ujinga sio? Akija kipata ujauzito wewe ndio utakuwa mhusika. Kwa sababu wewe ndio ambaye nakuacha humu ndani. Kwa hiyo sasa nakwambia hivi. Nakwenda kumtafuta Vero. Ila nitakapompata na wewe lazima udili kwa sababu wewe ndio ambaye unakaa na Vero. Hivi dadangu utakuwa lini na akili?
Sasa mimi hapo nahusika nini tena?
Unahusika nini sio? Wewe ndio ambao unawapa ruhusa akatoka usiku. Dadangu, nakuheshimu sana. Vero yupo katika mikono yako, sio ya kwangu, kwa sababu mimi ndo ambaye natoka asubuhi. Na sasa hivi nakwenda kumtafuta. Lakini pia nikimuona Dula, ama zake ama zangu. Na wewe lazima ushiriki kwa sababu wewe ndio unafuatilia mambo. Nakwenda kumfuatilia Vero na kuja naye hapa. Na nikimuona na wewe utakuwa mhusika wa kwanza kuwa unashirikiana nao.
Sasa mimi hapo nahusika nini tena? Mbona mimi hapo hata sielewi? Si husiki chochote. Sasa ningekuwa na
Wewe ni mtu mzima. Unaelewa.
Sasa naelewa lipi? Nimeshakwambia kwamba mzigo haujatoka. Pesa sina. Haya, mimi nijiongeze nini sasa?
Ili tumalizane kibingwa. Pasipo kelele na mambo yoyote haya. Nipe nyama hii.
He? Hasani ndio umefikia huko leo? Hebu acha hizo, hayo mambo mengine hayaendi haraka kama hivyo. Umenielewa? We nipe muda kwanza niende nyumbani nikajiandae, basi mambo mengine yataendelea.
Sikiliza Joyce. Nilishakupa muda kwenye mzigo wangu. Kwenye hili swala halina muda. Ushanielewa? Na wala hakuna kujiandaa. Hapa tulipo tayari tumeshajiandaa.
Hapana, mambo kama hayo hayaendi kama hivyo. Kweli Hasani, sio kihivyo. Hebu niache kwanza nijiandae, alafu tutamalizana.
Sikia. Nimeshagairi kwenye swala la mzigo. Hapa tutamalizana kibingwa tu.
Tuanze mle ndani.
Yaani mwanangu, ni vizuri tulivyoonana mimi na wewe. Mimi nimeamini kwamba wewe ni mshikaji, tena ni mshikaji mavi. Na wallahi lazim kwa ambao uliyofanya, yani sikutegemea kabisa. Wewe sio kufanya vile mshikaji wangu. Wewe mwanangu, wewe sio mshikaji, wewe ni mavi. Yaani tabia kama utakuwa nayo, mimi kuanzia sasa hivi utakuwa ushikaji unakufa hapa.
Yaani jibu tayari ushalipata. Kama nilivyosema mimi ni mavi, mimi ni mavi kweli. Na nikija tu hapa mimi nanuka mtaa mzima huu. Unaona vizuri? Yaani nikija tu hapa mtaa mzima mimi nanuka. Oya, wanaume watishani nyao. Wanaume fanya kwa vitendo tu. Umeelewa vizuri eh?
Ah, vitendo sio? Mwanangu Dula, sio kwamba unijui mwanangu. Wewe mwenyewe unanijua kitu, yani huu mtaa wote wananijua mimi. Si umeelewa mshikaji wangu eh? Mimi na wewe tumeishi miaka mingi sana, lakini kwa hivyo unavyotaka wewe na mimi nataka vyovyote mwanangu.
Au sio?
Eh, hivyo unavyotaka mimi nataka hivyo hivyo, kwa sababu nisikilize.
Basi poa, haina shida mwanangu.
Wewe sio kumchukua mdogo wangu. Unadhani mimi sijui? Nimepewa data zote kwamba wewe unamchukua mdogo wangu na nimechili, lakini nakufuata kistaarabu. Nakwambia tena. Yaani umeingia choo cha kiki.
Wewe vipi?
Mali hiyo mwanangu.
Umepata wapi lizigo?
Ah. Nimetoa pale mtaa kati pale. Kuna wauni wamejipendekeza. Nikapita nayo.
Kwa uko sawa?
Sielewi mwanangu, yani wamenifuata sijui. Sielewi mazingira.
Sasa sikia. Chukua lizigo, peleka ndani.
Oh mwanangu, huu mzigo naweka humo ndani. Wewe na bro wako si ni lenu moja. Ole wenu mzigo wangu aje auchukue. Oh mwanangu, tutazinguana sasa hivi.
Yaani mwanangu Dula ulichokifanya, yaani sasa unatoka nchi ya Marekani unakuja nchi ya Tanzania, alafu huna passport. Mwanangu, unijui vizuri mwanangu. Mimi mtumbadi vibaya nakwambia tena, achana na mdogo wangu. Si umeelewa?
Wanaume atishiwi nyao. Alafu wanaume atisheni kwa maneno kama yani kama tunaimba taarabu vile. Umeelewa vizuri eh? Mimi nakwambiaje? Mimi unavyotaka nataka. Unasema unavyotaka mimi nataka. Ukipita huku mimi napita huku. Vote unavyotaka mimi nataka. Na kuanzia leo hii mimi naenda nanunua bato. Ndio nakwambia mimi naenda nanunua nini? Nanunua. Tutaponana mwanangu. Oya, tunachinjana.
Nadhani unijui vizuri. Lakini nakwambia tena, nikija nikikuona na mdogo wangu, wallahi ladhimu na dini yangu ya Kiislamu, nitakachokufanyia mwanangu, hautakuja kunifikiria mwanangu. Wewe si mwanaume, na kama kweli mwanaume, na sasa hivi nitakuona mimi mwamba, wewe utazidi kuwa majani tu.
Umesikia sasa? Mimi huwezi kunitisha hata kidogo wewe. Wewe dini yako ya Kiislamu unafuata Kiislamu Islamu, mimi kuku nakula kibudu kibudu kibudu. Popote unavyotaka mimi nataka mamba. Wewe unasemaje kwani?
Nisikilize sasa mwanangu, unavyotaka na mimi nataka. Na sasa hivi sasa vita umeianza mwanangu, tutaonana baya.
Ah, nenda bwana mchumba tu wewe, rangi nyeupe kama hiyo. Wewe vipi?
Oh, naomba mzigo wangu.
Wewe mzigo gani unaongelea?
Mwanangu tutazinguana. Mzigo nilipoweka haupo.
Oya, kwani wewe mzigo ile kapi? Kwani sasa bro wangu ndo kaondoka nao mzigo wangu?
Sasa kwa nini atoke ndani hapo mzigo nisukuta haupo?
Wewe tumekaa hapa kapita hana kitu tena akashika, wewe vipi?
Oh mwanangu, tunajuana sana, si ndio? Nilikupa mzigo wangu uhifadhi na ukasema kwamba utauweka. Tutazinguana.
Wewe sikia, si umetoka huko kwenye mishi zako ukaleta mzigo hapa?
Ndio maana yake.
Sasa sikia.
Mimi mzigo nakuletea. Sawa eh? Aya, changanya miguu. Oya. Chekecha miguu yako, sepa basi ndio kuleta mzigo wako.
Oa mwanangu, tutazinguana.
Usiondoke bana, muondoka bana.
Sikia, naondoka ila mzigo wangu nautaka.
Hey, baba Ntu. Haya, baba Ntu mvipi? Naona wanipita kama uliyekuwa hunijui. Tushaanza kupita na siku hizi mie na wewe.
Yaani huko ninakotoka kuna mtu kanichanganya kwenye akili yangu. Hawezi kufanya alichokifanya. Yaani Dula mshikaji wangu mimi ambaye ninamwamini muda wote tunakaa maskani, anamchukua mdogo wangu. Ah.
Hebu subiri kwanza. Halafu hiyo pressure hiyo ishushe. Huyo Dula anchukua ndugu yo ampeleka wapi?
Kama utamini hivi sasa hivi nimetoka nyumbani nikapewa habari zote na uzuri sasa na kwenda kwenye safari zangu nakutana naye njiani nikampa hii habari. Kwa hiyo sasa yeye anahitaji vita na mimi. Na kama anahitaji vita basi mimi nipo tayari kwa vyovyote vile. Kwa sababu yeye hanijui kiundani mimi ni nani. Na nishamuona kumbe anahitaji vita kwangu na nishampa onyo zito. Nikija nikimuona tena na mdogo wangu, wallahi lazimu nitakachokuja kumfanyia hatakuja kunisahau katika maisha yake yote. Ah.
Hebu subiri. Subiri kwanza. Wajua siku zote wakaa na mie. Na mie mwanamke mmoja niliyekuwa najiamini, halafu nina akili nyingi. Ushanifahamu eh? Sasa wataka tufanye nini?
Dula amenikosea sana. Yeye hajui tulivyoishi mimi na yeye. Tumeishi kama ndugu, tunaishi pamoja, tunaenjoy sehemu moja. Hawezi kumchukulia mdogo wangu. Ah.
Hapa waishi na jembe. Tena hilo jembe halina mpini mmoja. Lina mipini hii miwili. Mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Kodi mmoja kuniuza uongo?
Mimi sijakuuza. Baba Ntu. Mzigo huo hapo. Lakini hakikisha mwantia adabu kidogo, mwamwache enda zake kwao.
Sawa.
Oya. Wedemu ama zako ama zangu nsikushike. Kikushika nitakuharibu. Wedemu jao kweli we.
Okay. Yaani katika siku ambayo ulifanya kitu kizuri ni wahi nyumbani.
Usichelewe.
Sawa.
Shemegi.
Nitakuzingua. Tazinguana sasa hivi, siwaogopi.
Kakako kama anajifanya yeye ni msela, mimi msela zaidi yake. Na leo nataka nimuoneshe mwamba. Tulia. Kakako anajifanya mwamba, mimi mwamba zaidi yake.
Oya.
Tulia.
Sikia jembe langu. Yaani mimi kodi zote ushanipa. Lakini sasa jamaa kayakanyaga. Tena nakwambia kabisa mshikaji kayakanyaga. Haiwezekani jembe langu kama wewe anakuja na kuharibu kama hivyo. Eh? Ina maana sasa katoboa msumari, si ndio? Subiri sasa. Oa, hicho nitachomfanya kijiji kizima au mtaa mzima huo wataelewa mimi ni nani. Mtaelewa ta? Wataelewa mimi yani hichi kijiji chote mtaa mzima utajaa damu. Kwa ile le papa imelishulisha le papa ile lishulisha mia lile.
Tulia, usiwaze.
Shida bro, unazingua. Mimi wakubakwa, mimi nakudhalilishwa mimi bro.
Si ndio hicho nachukua, yani hicho ndo yani katoboa msumari, inakuja toboe msumari inakuwaje?
Oya.
Sasa mademu wewe utapiga vipi sasa? Kwa staili hiyo nadhani.
Hamna kitu.
Tulia mwanangu, usiwaze wala ni tulia. Acha mimi kwanza nikajiboost mada yangu, alafu sasa ndo naanza na yeye. Usiwaze, ingia ndani mwana. Tulia.
Shoga, hebu jaribu kuongea na shemeji, maana ninakoelekea nitaanza kumuogopa sasa. Jana sikanikuta kule, kaninyanyua mkuku mkuku mpaka kwenu nije nikuite. Hivi unahisi dada yako atakuwa ananifikiriaje mimi?
We mzoee tu, shemeji yako ndo alivyo, na uwezo ukambadilisha. Na kuhusu dada, mbona hana tatizo? Kama kakwambia uje uniite, we njoo uniite, wala usimwogope dada.
Faida mpenzi wangu, kiukweli nimefurahi sana kwa mlichokifanya, maana yule binti kwa sasa atakuwa ameshika adabu yake. Hapo mtaani alikuwa anajifanya ni kidume ikiwa ni mwanamke. Kwa kweli nimefurahi sana, na hata kakake, yaani kwa sasa itakuwa anaumia vizuri mno. Yaani yale maumivu ambayo tulikuwa tunapata sisi na watu wengine hapa mtaani yamemrejea yeye yote, kwa sababu yeye alikuwa anaona ni raha sana kuchezea watoto wenzake hapa mtaani. Sasa imemkuta yeye. Kiukweli nashukuru sana, lakini pia narudi kwa mpenzi wangu kwa upande wako. Hebu chukulia hili jambo lingekuwa ni kwako wewe, limekukuta wewe, hivi nadhani ungechukuliaje au ungefanya nini?
Sikia mama mtu, hebu ondoa shaka kwenye hilo. Unajua nini? Yaani mimi na yule mdogo wako babi letu ni ile moja, alafu hatuwezi kumruhusu Vero afanye vile kwa sababu yule ni mtoto mdogo. Sisi yule tunatakiwa tumfundishe aelekee pazuri na sio pabaya. Kisha we ni mtu mzima, hata babi aje sasa hivi atuone mimi naye hawezi kufanya kitu chochote kile, kwa sababu wewe unajitambua. Alafu kile kidula kile hakiwezi kunishughulisha kwa kitu chochote. Hebu ondoa shaka mama mtu.
Hivi wewe unadhani nitaondoa shaka vipi?
Okay, tuachane na hayo. Kaka yako sikaenda kumbaka dada yake Dula na vile yule tomboi sasa mpaka hata kutembea hawezi. Sijui hata kabakwa na wanaume wangapi.
Kabakwa?
Mbona unakufa kufa? Ndio habari ilo trend sasa hivi hapa.
Mbona mimi sina taarifa hiyo? Na kwa nini wambake sasa?
Sijui.
Basi sawa, acha nikiangalie, alafu nitakuja nikurejeshee ujumbe.
Haya sawa.
Kama kaweza kumfanyia mdogo wake Dula vile, unadhani vipi kwako wewe? Atakuacha salama kweli mpenzi wangu?
Oya, hii namba tunacheka mara moja tunanuna mara zote. Sijui unanielewa mama mtu nikimaanisha yule Kasimu. Mimi na yeye hatuwezi kufanyana matukio mabaya yoyote yale, lakini tumekubaliana kwa sababu mimi na yeye sana familia tu. Lakini nikifikiria yule Dula anajifanya yeye ile kuimbaimba sana hapa mitaani, alafu pale maskani yule mshikaji hatumkubali hata kidogo. Sasa nisikilize, wewe usinihofie mimi kwa mdogo wako bado. Sasa hivi kinachotakiwa Kofia na mimi na wewe tu. Vipi leo? Unaenda kunipa?
Unajua kama leo ni moja, mimi sina shida, sina wasiwasi kwa sasa hivi, ila tatizo ni moja, mimi nataka unioe, kwa sababu haya mapenzi ya kuibaiba hivi siyafaidi kabisa. Yani nataka nikishe naye mpaka asubuhi.
Ah?
Sasa
Sikia. Yaani unataka tuanze sasa hivi mpaka usiku au usiku mpaka asubuhi? Yaani ni wewe tu. Ona sasa. Twenzetu basi mageta.
unajua mpenzi wangu, unanitia hamu sana na kimvua hichi.
Wetu waishe basi. Si unajua tena. Omari haelewi lolote hapa.
Nisikilize kiswaswadu. Unaelewa vizuri eh? Tena sikilize kwa makini sana. Kitendo alichofanya kakaako, oh, mimi sijakipenda hata kidogo mwanangu. Yaani sijakipenda hata yaani oya, anaenda mimi kuniharibia jembe langu kama lile, ndio kufanya kitendo ambacho mimi sijakipenda. Eh?
Dula, tambua mimi nakupenda sana.
Oi. Hey, naomba ishie hapo hapo. Tena hiyo kauli yako hiyo mwanzo na mwisho. Oh, nitakuja nikupige mabanzi wewe. Unaelewa vizuri eh? Hiyo kauli ishie hapo hapo sasa. Ndio nakwambia tena kuanzia leo hii mimi na wewe nimezima ngoma. Yaani mahusiano mimi naye yameshakufa.
Dula, usiwe hivyo mpenzi wangu.
Unasemaje?
Usiwe hivyo.
Oya. Yaani nakwambia kabisa, yaani ukiendelea kunifuatilia, nitafuta kukufanya, nitachukua shikaji zangu tukufanye kama Zuena vile, tukutie begani, tukufanye kitu kibaya. Umeelewa vizuri?
Dula, kwa nini yote hayo sasa? Naomba unisamehe, nisamehe mimi na familia yangu.
Oya. Yaani hicho kitu mimi sikikubali na sitokikubali. Kwa sababu kaka yako yani ndo karibu. Sasa nakwambia kabisa, na kampe salamu. Oya, kakanyaga moto mwingine. Yaani huu ni moto mwingine kaukanyaga. Sasa utamuunguza muda wote, wakati wote. Apite juu nipite chini. Oya, tutapoonana. Mimi naondoka na kichwa chake natia mfukoni, natembea nacho kama pochi.
Dula.
Ehe, shogangu, bora hata nilivyokuona.
Kuna nini? Mwenzenu ndio maana sipendi kudeti na wanaume wahuni, maana akishindwa kujiheshimu yeye hawezi ataka kuheshimisha wewe. Una maana gani kusema hivyo? Shoga yangu, huwezi amini, kumbe kaka yake Vero kenda mbaka mdogo wake Dula. Mungu wangu. Haya, ilikuwaje? Kumbe unakufa kufa eh? Sijui. Haya, mwenzo ndo nishatoka huko kumpa umbea yule bishosti. Katoka mbio mbio kenda kwao bwanake, na anavyompenda bibi yule, sijui hata itakuwaje.
Wewe Vero, unataka kufanya nini hapa?
Kaka, ni bora nijiue kuliko kuendelea kuishi. Bora nife.
Ina maana kujua kwa kweli utaona itakuwa ni vizuri kwako? Una akili kweli wewe?
Ndiyo, nina akili.
Hivi kaka, kwa nini uheshimu hisia zangu? Eh? Unajua kiasi gani nampenda Dula? Eti hivi kaka, ushakukaa chini ukafikiria matendo unayofanya hapa mitaani?
Wewe unajua nini maana mapenzi wewe? Kama ingelikuwa unajua maana ya mapenzi, kwanza ungeweza kunisikiliza mimi kaka yako kuliko kufanya upuuzi wako. Hivi mimi unaniona mjinga sio? Wewe unajua maana ya mapenzi wewe?
Dunia simama nishuke. Ina maana kwa hiyo ndoa itakuwepo hapo? Hapo sijui tena shoga yangu. Tuachie wenyewe. Lakini bibi kamdomo. Kamdomo bibi. Ukija ukanyanyua miguu yako ukaenda kuyasema kule. Na kuruka futi 100, mie sie. Upo. Ndo nishamaliza. Shoga yangu. Mie hasa nitoke hapa nikaende kumwambia mwenyewe hayo maneno. Nitaanzaje ninavyoogopa mimi mambo ya kushushuliwa shoga yangu na nataka hayo. Hey. Sitaki heka heka mie, nayaacha kama yalivyo. Makubwa. Haya. Nashukuru kwa umbea lakini. Haya sawa, ngoja mimi niwahi huko nyumbani. Maana Bi Fatma ananisubiri huko kasokote sembe. Baadaye tena.
Alafu huo upuuzi wako nakuomba uache na. Huo upuuzi wako naomba uache. Mapenzi huko sio hapa. Ina maana unataka kutoa uhai kwa sababu ya mwanaume? Unataka kutoa uhai kwa sababu ya mwanaume? Hivi unajua mimi jinsi gani ambavyo napambania maisha yako? Mimi nahitaji wewe ule, ushibe, uvae vizuri. Alafu unaona mjinga. Alafu unakuja na mapenzi, mapenzi. Ushike adabu yako. Si umeelewa? Kama ingelikuwa ni mwanaume sahihi, basi angeweza wewe mwenyewe kujiweka vizuri. Wewe hujui maisha gani ambayo anafanya yale? Mimi ni rafiki yangu na mimi ndo ambaye namjua, sio wewe. Unakuja kuleta mastori ya mapenzi hapa. Wewe sio unataka lengo lako kujua kwa sababu mapenzi? Ah, jua. Wewe unataka kujua kwa sababu mapenzi? Jua basi, jua. Wewe una akili kweli wewe? Mimi napambana kwa sababu yako. Natukana hapa mtaani kwa sababu yako. Wewe kwa nini usikii wewe? Ina maana mimi kupoteza nguvu kwa sababu yako kumbania wewe na kuwa mjinga? Wewe unaleta stori za mapenzi. Mwanaume gani ule? Yule ndo aweza kuwa sahihi kwako? Wewe unajua kama ni mtu ambaye anavuta bangi, haeleweki, ni mwizi, ni sahihi kwako? Wewe unajua mapenzi? Iwe. Iwe. Mpuuzi mmoja wewe. Na tena nisikilize. Huo ujinga wako mimi siutaki. Mimi hapa nilipo katika mtaa natukanwa kwa sababu yako. Nadharauliwa kila mmoja kwa sababu yako. Alafu unaongea mapenzi, mapenzi unajua maana mapenzi wewe? Wewe unachukulia poa. Ondoka. Mpuzi mmoja.
Shemu, hivyo vichwa vyenu vyafanya akili sawa sawa?
Kivipi?
Mie siwaletea yule mtu mumbake. Mimi naambia muntie adabu tu, maisha mengine yaendelee. Lakini leo mwanchukua mwanangu mwenda mbaka, mimi hata nifikiria vipi?
Sikiliza shemeji, nikwambie kitu. Sisi hatukuweza kufanya tukio lolote lile. Lakini sisi kama hujui crew yetu sisi tuko bwa, tuko wingi yani. Kwa hiyo inawezekana kwamba wauni wengine ndio wameenda wamemshughulikia tukio lile, lakini sisi hatukuweza kufanya kitu mimi na babi. Ulipoondoka alafu akaja wahuni, sisi tukaondoka pia.
Umuongo! Sasa kama hamjafanya kitu, Mbona babi mpaka saizi hajarudi nyumbani? Yuwapi?
Sasa mbona swala dogo tu ile shemegi. Babi yuko sehemu kajichimbia. Kutokana na udandawazi umekuwa mwingi sasa hivi. Lakini mbona atarudi tu? Ona, mimi nakuahidi. Yaani jua halitui, babi tayari ashakuja.
Sikiliza, kuanzia leo na watoa thamani yote, kwa sababu
Shoga yangu, nimekuita hapa. Naomba yale uliona ndani. Yule mtu uliomwona ndani mwenzangu hata sio mtu wangu. Nimemsaidia tu kutokana na ile sakata la hapa mtaani linaloendelea, mwenyewe si unajua.
Shoga yangu, yaani mimi ninapokujua wewe unapopenda dogodogo, wala usinidanganye. Yaani unamsaidia mtu, unamleta mpaka chumbani kwako, chumba unacholala wewe. Yaani mimi kweli naniingia akilini, ila usijali shoga yangu. Mimi hayo hayanihusu, mdomo wangu koma.
Babi alichonifanyia Messi kitu kizuri. Ashirikiana na nyie ndambaka yule kama ana maradhi. Hamuoni kama mmemushanitia mtihani? Sasa sikiliza. Jua hili lisijezama. Nataka babi arudi nyumbani. Kinyume na hivyo.
Oya. Kajichimbia wapi mazee? Yaani mimi nilikuwa huku naenda kumtafuta. Lakini huku pia naona msala. Ah. Hichi kijambo sasa imeingia ngoma sio. Ila wacha nitajua tu.
Ni kweli hivyo ndo vitu vyangu. Lakini ndugu yangu sio kwa huyu kaka. Wewe huyu si unajua mambo yake hapa kijijini yanavyoenda. Na nimekuambia hivyo ndugu yangu kwa sababu gani unajua? Huyu kwanza ana mkewe. Mkewe akija kujua tatizo. Ndio maana naomba hiyo siri iwe baina yangu mimi na wewe. Nifichie siri ndugu yangu.
Usijali shoga yangu. Mimi acha na wenzangu. Wewe endelea tu na mambo yako. Wala usiwe na wasiwasi na mimi shoga yangu. Wewe kula unavyojua. Kwa heri shoga yangu.
Kweli shoga yangu?
Kweli. Be free shoga yangu. Kwa hiyo baadaye.
Bwana mimi nashukuru. Poa.
Kingi, samahani kwanza kwa kukusimamisha hapa. Lakini na jambo moja tu nataka unisaidie. Nataka unisamehe mume wangu kwa sababu na hakika kankimbia hapa kijijini, si kwa kuwa ogopa wana kijiji au amuogopa Dula, lakini shaka yangu kubwa akuogopa weye. Kwa hiyo hebu nisamehe ili apate arudi akae kwa amani.
Kwani wewe upo naye?
Hayupo na sijui hata yu wapi, na nina hakika hawezi hasa akarudi hapa kama hajasikia kama wewe kushansamehe.
Mimi sina ugomvi naye na huwa sipendi ugomvi na mtu yoyote yule. Lakini kitendo alichokifanya sio kitendo kizuri. Mimi naweza nikamwombea radhi, lakini kwa sharti moja: akutane na mimi au akutane na Dula waongee.
Shangazi, mi kuna kitu nataka nikwambie. Kiukweli mi kukaa humu ndani na wewe ishanishinda kabisa. Kwa sababu vitu ambavyo unavifanya kwanza haviendani na wewe. Halafu pia mtaani kote kila mtu anakusema vibaya. Iko kitu kinaniumiza sana.
Kwa hiyo hicho unachokisikia wewe mtaani ni nini?
Watu wanakusema vibaya sana shangazi. Tabia zako haziwapendezi wenzako. Yaani unatembea na wanaume wadogo sio umri wako. Mi binafsi siwezi.
Mwanangu, sasa hivi nakuelekea sana univunje heshima. Hivi unajua nafanya hivyo kwa sababu gani? Labda tu nikwambie. Mimi nafanya hivyo nimeamua na ndo starehe yangu, kwa sababu mimi nilikopitia wewe hujajua. Yaani nimepitia mambo mengi kama kutendwa, mimi nimeshatendwa sana, nimeshaumizwa sana, nimeshalizwa vya kutosha. Sio unanielewa?
Kingi, hivyo vyote viwili haviwezekani. Sikukutana na weye wala kukutana na Dula, kwa sababu nina hakika Dula ana hasira naye. Lakini mimi ninakuja hapa kama shemegio na kuomba unisamehe kwa niaba yangu. Halafu wewe ndo utakiwaye uwakutanishe baina ya Dula na mume wangu, kwa sababu wote wawili wewe wakusikiliza. Tofauti wakikutana wao wenyewe watapigana na vita itazidi kuwa kubwa.
Najua ni uwezekano wa kumaliza kila kitu upo, kwa sababu wote hao wanasikiliza mimi, na ukizingatia pia mumeo ni mfanyakazi mtiifu sana kwangu. Nafikiri hata wewe mwenyewe unajua. Vipi, kwani umesahau?
Lakini Kingi, hebu tuangalie hili kwanza, halafu hilo langu mie na wewe tutalimaliza baada ya hili likishamaliza.
Sawa, kama kuna uwezekano wa mimi kukusaidia na kufanya kile ambacho mimi nakiweza kwako, basi nawe fanya kile ambacho nakiweza kwangu.
Sawa, lakini tumalize hili kwanza.
Na ndio maana nimejichagulia mimi mwenyewe maisha haya ambayo ninayoishi sasa. Unanielewa? Ukija kufikia huko wewe, ukija kutendwa wewe, ndio utajua umuhimu wa hichi ninachokifanya mimi.
Hapana, kwa kweli shangazi. Mi hapa nasubiria tu nipate mume, niolewe, nitulie kwenye ndoa yangu. Lakini maisha hayo unayoishi wewe, hapana kwa kweli. Mi nitashindwa, bora tu nikuache niondoke.
Kwa hiyo naamua kuondoka kwa sababu ya hichi ninachofanya mimi. Haya, mimi nakutakia maisha mema. Kama unaondoka ondoka. Na hiyo ndoa pia nakutakia ndoa njema. Lakini mimi kwenye maisha yangu nimeamua kufanya hivyo na hakuna anayenishauri. Umenielewa sijui? Maana ndo starehe yangu iliyobakia hiyo hiyo. Unajua mwanangu, mimi ni single mama. Kwa hiyo maisha mimi sishauriwi. Umenielewa? Ndio maisha ambayo nilojichagulia na ndio maisha naona mimi kwangu ni sahihi. Umenielewa? Haya, mimi nenda zangu huko bondeni kuchukua miogo. Kwa hiyo kama utasubiri uje unywe tena miogo sawa. Ukiona shida haya, anza na kubwa.
Waarabu, najua nyinyi ni majembe sana, na nachukua uamuzi binafsi ninavyojisikia. Najisikiaje hicho kitendo umechokifanya?
Kwa nini unakichukulia vipi?
Baya, kizuri au kinahuzunisha? Sikia, tunakuheshimu sawa, lakini unajua nini? Ile familia, ile namba, alafu mimi namba sitaki idharaulike. Najisikia ovyo sana nikiona namba yangu, mimi nasikitika tu. Kwa hiyo sitaki udandasi. Mimi naishi kwa ajili ya familia, siishi kwa watu binafsi. Lakini samahani kama itakuwa nimekosea.
Mwarabu, mimi ngoja nikwambie kitu. Kama ni jua basi leo limezama asubuhi. Na mtu ambaye kakupika, kakupakua kabla hujaiva jana. Mapenzi huwa hayaingiliwi. Na kila mmoja anastahili kupenda pale ambapo anapapenda.
Oya mazee, unaniletea ngoma gani hizo? Kuna muhuni ambaye anaupenda milele. Sikia, hata baba na mama wanapendana kisha wanaachana tu. Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia katika njia zako, ila na sisi mimi sijajiona kama kitu ambacho nilichokifanya kwamba nimekosea. Sikiliza,
Vipi shoga yangu, naona hai hai, unaelekea wapi tena?
We acha tu. Yaani hapa nilipo nina mambo tele kichwa. Yaani nipita urefu nilio nao.
Pole sana. Tatizo nini? Maana kwa ninakotoka shoga yangu, nimemkuta mumeo ndani ya chumba cha Joyce, tena akatoa kwenye beseni. Wetu wa macho tu hapo. Habari ndio hiyo. Tena akatua ndani ya beseni.
Hebu subiri. Kidoti. Mume wangu anjua vizuri lakini
kuna wakati wahuni wanatakiwa waishi kama wahuni, wasiishi kama madandala au maduanzi yani wa mitaani. Tuishi kihuni, ile oya oya ni tukaze, ndio tunavyotaka.
Ulipopita mimi nishapita. Kukaa kimya sio kwamba hakuna kimbunga ambacho kinakuja. Nimewaheshimu sana muda mrefu. Sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kumwingilia mtu katika anga zake. Na kitendo cha kumbaka mdogo wake Dula hichi kiwe kimekoma. Na huyo mpumbavu mwenzio mpaka sasa hivi sijamuona. Nakupa kazi wewe. Fanya mambo yako yote, huo umekuja naye.
Naomba inabidi mimi leo simjui shemeji yangu tena, nimemuona ndani ya chumba cha Joyce katua ndani ya beseni. Hivi ninavyokuambia mimi ndo natoka huko kwake.
una uhakika? Sikiliza. Hivi unionavyo hapa akili yangu yote haifanyi kazi na nitafuta yeye. Nshara kijiji kizima hichi kwa sababu yake yeye mtu mmoja. Kidoti, na kuomba mpeleka.
Shoga, hapo utanisamehe. Nenda mwenyewe kahakikisha, ila tu na kuomba usije ukanitaja. Hivi kwa heri shoga yangu.
Najua mzee, mimi nimekuita hapa lakini kuna jambo nahitaji unisaidie. Kama we ni mtu mzima, ni mzee wa hekima hapa kwenye hichi kijiji, una busara zako, kila mtu anakuheshimu. Kuna jambo ambalo limejitokeza kupitia kwa vijana wangu. Kwa nilikuwa nahitaji mwongozo wako ama tuliweke sawa mimi na wewe. Lakini haswa haswa wewe kama kiongozi wa hili jambo.
Sikiliza kijana, usinichukulie poa. We mtoto mdogo sana kwangu, hujaweza bado kunishawishi. Si wa kunishawishi mimi wewe, sio? Unanielewa? Ikiwa wewe ni kiongozi wao hao wahuni wenzako hao, ikiwa unashindwa kuwaweka sawa wewe, unategemea nani afanye kazi hiyo? Na wewe ndio kiongozi wao.
Mimi sio kwamba wamenishinda, na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kushindana na mimi, ila nimefikiria kama nitakutana nao naweza nikatia kwenye nyanda tano ambazo hawatotoka kirahisi. Lakini kwa vile nimefikiria amani na bado napenda vijana wangu, nimekushirikisha yeye tu kama mtu mzima. Kikubwa mimi najua kitu gani unahitaji, na tukitoka hapa baada ya kutimia hilo jambo, mimi na wewe jioni lazima tuonane.
Unajua,
Maji ya baridi.
We. Kumbe wewe ndo tabia hiyo hii eh? Hmm? Hii ndio tabia yao nakuuliza. Mwanamme huna haya wewe wala hujui vibaya. Na mwenye haya wewe si jiranio. Kama ukikaa naye ukisema na wewe utazipata. Kumbe umalaya sana eh? Yaani majanga yote uliyofanya hapa mtaani kunaona haitoshi uje ukae kwa mama huyu. Huyu si sasa na mama yako wewe huyu. Eh? Na wewe mwanamke nzima mtu nzima uliokuwa huna haya wala hujui vibaya.
Wewe sikiliza.
Nikusikilize nini?
Koma. Tena ukome kabisa.
Sasa wewe ndo wakukoma tena ukome na ushike adabu hiyo na adabu ikushike.
Wewe mume wa mtu nimemstiri mimi huyu.
Huyu hujui kama mume wa mtu wewe huyu. Kuna stiri kunisikia kampotea.
Si alikuwa na majanga.
Sikiliza. Sikiliza. Tena unisikilize vizuri.
Wewe umesema
Usijione hivyo mfupi ka kidole cha mwisho. Na dakika hizi mbili tu nitakuharibu sura sasa hivi wewe ufupi utazi.
wewe.
Huyu sasa na mama yako wewe, tena mama yako alokuzaa.
Sasa mke wangu.
Kaa kimya. Mshenzi wewe usiokuwa na haya wala usiojua vibaya, mwanamume hufadhiliki, husarifiki. Fisadi mmoja, fisadi wa kiume we. Yaani majanga yote uliyofanya mimi nadhalilika hapa kwa sababu yako wewe. Nahangaika kila pahali, nenda huku nenda huku na kuulizia, nenda kwa watu na kuombea samaha. Kumbe kuja kujejeka kwa mtu nzima. Wakosa nini kwangu wewe? Na kunyima nini mie? Huli, hupati utakacho. Waona bora uje unidhalilishe sasa eh? Ndio warizika roho ya warazi na sijakupiga. Na weye usijione hivyo tipwa tipwa.
Sasa mama mtu, hebu tulia.
Iwe nini? Na weye usijione hivyo tipwa tipwa. Na dakika mbili tu nitakuharibu sura, usinijibu.
Wewe.
Tena usinijibu. Kukukuta na mume wangu kukute naye halafu niletee mdomo. Nitakuharibu sura sasa hivi, usijione hivyo mfupi kama kidole cha nyongeza weye. Bwana mkubwa, mkiondoka hapa tukifika nyumbani mie na wewe tunasambaratishana hivi.
Sasa mke wangu, mbona unafikia huko sasa?
Mfikie wapi?
niliwahi kukwambia mapema toka zamani, hivi unavyoniona mimi, huko nilikotoka, mila zetu na desturi zetu ni vile vile ninavyokufundisheni nyinyi kwamba matatizo ya aina yoyote, matukio yoyote, hata kama ni kwa bahati mbaya, bahati mbaya kaifanyie mitaa mingine ya mbali, ili hapa mtaani hata kama umefukuzwa kule, sisi tuje tukuombe. Nini mnachofanya? Unajaribu, unajitahidi kunishawishi, lakini umefikiria nini kuwa lazima mimi niwepo?
Ndio. Kwa sababu ndoa ni jambo la heri, si ndio? Na mimi nahitaji wale watu waoane ili tumalize mgogoro wote pale. Wakishaoana hata wewe unapata fadhila kwa Mungu. Mimi nafikiri umesoma, ni mtu mzima.
Kwa nini fadhila hizi usimpe kijana wa rika lako? Mkamaliza huko huko, sisi tukaona tu wazee kwamba mmemaliza.
Siku zote baba ya nyumba akiwepo, mtoto huwa atawali. Mimi nafikiri wewe ni kama baba kwenye hichi kijiji.
Kisu kimepata mfupa, kwa vile umetaja cheo kile cha utu uzima wangu, lakini kingi ushike adabu yako upate usalama wako. Hili limeisha, hili limeisha, ila usije ukakata kushoto baada ya kufanyia kazi yako.
Sijawahi kukudanganya hata siku moja. Na wala mimi na wewe hatujawahi kupanga miadi ikaenda kama nyoka. Kwa hiyo na zawadi yako.
Nikishakusikiliza sasa, haya kama kuna yanunua, mie nakuuzia na change nitakurudishia nyumbani.
Wewe usimtoe hivyo.
Koma koma.
Hajavaa mume wako eneo pili. Huyu mwanamke vipi? Utajua wenyewe huko shauri yenu.
Halo. Vipi?
Mbona sielewi kitu kinachoendelea?
Wewe unataka kuelewa nini?
Sawa, lakini na haki ya kuelewa. Maana muona jamaa hapa katoka mkuku mkuku hapa, alafu ana kanga moja. Kwa hiyo nina haki ya kujua.
Wewe inakuhusu?
Sawa, hainihusu. Anyway, tuachane na hayo. Vipi sasa?
Unaniuliza vipi kivipi? Wewe ni mume wangu au?
Sawa, mimi sio mume wako. Shanielewa? Hamna shida. Lakini Bialo, unajua mimi mwenzio, yani toka siku ile uliponipa utamu, yani mimi mwenzio nimechanganyikiwa, yani sielewi. Ndio maana nikatoka zangu huko mkuku mkuku, mimi nikaja zangu hapa.
Wewe una kichawi eh? Sikiliza. Achana na mimi, fuata mambo yako. Hujaniona hata sina shida. Kwanza siku ile tulishamalizana, unataka nini?
Sawa, mimi nina kichaa, ila kichaa changu kimenifanya mimi nije hapa ama mtu.
Hebu achana na mimi bwana. Mimi mnachanganya changanya mnasumbua mitoka.
Vero,
Abe,
najua ni mwanamke mzuri sana. Mtu yote ambaye atakutizama anatamani kuwa na wewe. Lakini wewe ni mwanamke mbaya sana. Binadamu yote ambaye utamtafutia matatizo hatamani kuwa na wewe.
kivipi?
Siku zote kwenye ulimwengu kuna vitu tofauti tofauti. Kuna vitu ambavyo ni vizuri na kuna vitu ambavyo ni vibaya. Hivi unaweza kuniambia kwa nini umeamua kuwa na Dula?
Unamaanisha nini?
Sio kwamba hujui. Unajua vizuri sana. Na unajua mpaka sasa hivi kilichopo. Nisikilize nikwambie. Unajua Dula na Kasimu wako vipi? Kasimu si kaka yako wewe? Na umeamua kuwa na mapenzi na Dula. Haya sasa. Okay fine, mapenzi yakatazwi mtu. Vipi kuhusu kaka yako alichokifanya?
Hicho kiuno kishavunjwa zamani. Yaani nyanyuka. Shida za ukiuno. Kaa hapa.
Oa. Oa vipi shemegi, mbona unataka ubinyango kama hizo?
Wewe wataka vipi?
Ah, nataka vipi?
Eh.
Wewe nataka. Sasa wewe utampishaje mwanamume kama hivyo?
Sikiliza tena unisikilize vizuri. Wewe ndio hicho kichwa kilichokuwa hakifanyi kazi. Tunzungumza vizuri kuniambia jioni mume wangu utaniletea. Mbona hujaleta?
Yaani mimi katika hizo harakati zangu, sio mliona alikuwa anakimbia? Yaani mimi alikuwa namtafuta babi.
Wewe wajua ninanitoa wapi huyu?
Umemtoa wapi?
Wajua ninanitoa wapi?
Wapi?
Nakwenda nitoa kwa mama ana miraba 60, ana minyama huku nyuma laya ninginia. Na nyama za kimya.
Mke wangu sasa kuitia aibu.
Na kutia aibu, aibu ushajitia zamani.
Ah, sikiliza, sikiliza shemegi, ushasikia shemegi, sikiliza. Iwe 90 iwe 100, lakini wewe humtaa sio kama hujui. Hata mbona unaleta ngoma hizo?
Sikiliza.
Hebu angalia unavyomrandisha. Oa angalia.
Narandisha hivi hivi. Wewe na huyu lote lenu mmoja. Sasa kama ninaanza na huyu na nitakumalizia, usinifanyie upuzi.
Sasa lakini sikuniibisha kama hivi lakini mke wangu. Ah.
Nitokee hapa.
Hata iweje, lakini wewe uweze kunini kumzalisha kama hivyo.
Huyu nishanzalilisha, yeye alivyonizalilisha wala vizuri. Mtaa nzima huu kila sehemu nasemwa mie. Kila pahali nasemwa mie kwa sababu yake yeye.
Lakini sikunizalilisha hivi mke wangu.
Hasa kwa hicho ulichokifanya ndio utazidi kusemwa. Yaani kwa hicho ulichokifanya ndio utazidi kusemwa na utaendelea kusemwa. Wewe sio mtaa sio kama hujui shemegi. Wewe mwanamume kama hebu angalia hivyo hivyo. Ah, yaani mimi na sita fulani tu.
Na kuzalilisha.
Unaona unavyonizalilisha sasa.
Nanzalilisha huyu. Wewe unaona nanzalilisha? Yeye alivyonizalilisha, alafu na kusema nakuzalilisha mie. Tuondoke. Tena ukifanya ujinga na mwanza huyu halafu nakumalizia na wewe.
Kwa hiyo umekuwa komando. Oya, oya, hizo ngoma mletee huyo tu. Sawa, mimi nitakuumiza vibaya yani.
Usiniambie oya mie. Husubutu.
Sisubutu.
Husubutu.
Ah, mke wangu mbona unaweka zogo sasa?
Endelea basi kufanya huo mchezo.
Baba, sina kuvunja kiuno. Kaa. Kaa hapa tuondoke. Takuja huko. Kaa hapa.
Ah, sikiliza shemegi hii. Ah. Oya shemegi. Oya.
Wewe babi vipi na wewe?
Wewe unakiona ni kizuri?
Hapana, sio kitu kizuri.
Kiukweli mimi imeniuma sana. Kutoka kaka yako na Mwarabu kwenda kumbaka mdogo wake Dula. Kama nyinyi mliamua kukubaliana, kwa nini ilifikia stage ya mambo yote? Sasa nisikilize nikwambie. Wewe ndio chanzo wa mambo yote haya. Na wewe ndio unatakiwa uyamalize mambo yote haya. Mimi nafikiri itakuwa umenielewa.
Wewe unataka nifanye nini?
Nitakwambia.
Naam baba.
Ndiyo baba, uko vizuri?
Yaani baba, mimi niko vizuri kamili gado.
Nashukuru Mungu. Nimefurahi sana kukuona sehemu yenye iliyotulia kama hapa.
Ndio.
Tena tumekutana pahala ndipo. Nataka nikwambie kitu.
Kitu gani hicho?
Kiuhalisia, kijana wangu, hii hali tunaokwenda nayo hapa sio mila na desturi zetu.
Kivipi?
Naam, maasi yamezidi. Imekuwa fujo tupu, vurugu. Hatuwaelewi vijana wamekusudia nini. Hatuelewi mmekusudia nini, maana na wewe umo.
Asa baba.
Japo hudili na matendo hayo. Watu sasa hivi imekuwa wanabakana, wanalawitiana hapa, yani alimradi kila mtu na fujo yake. Utafikiri kama sio mtaa au kijiji cha watu cha binadamu, naenda kinyama kabisa, haipendezi. Wewe kwa sababu ninakuona ni mtu ambaye ni mwelewa, sio mimi tu, wewe mwenyewe unauona mtaa ulivyoharibika.
Mtana uona baba.
Wewe peke yako ni wachache sana watoto kama wewe ambao sasa hivi wanaojielewa elewa hapa mtaani, wengi wapo kwenye kundi tu.
Sasa baba, umeongea sana.
Naam, ndio.
Lakini lengo na dhumuni la kuniita hapa mimi ni lipi?
Ewa. Ongeza kwamba nimeongea sana kwa uchungu.
Ndio.
Lengo la kukuita we useme nao kwa sababu ni eji yako.
Yaani baba, mimi Ni kijana kama wao.
Wewe vipi? Wewe rudi hapa. Mwenzetu vipi? Mbona unanipita kama unioni? Una shida gani?
Hivi dada, unanichukuliaje mimi? Kwa mliponiharibia ndio mmefurahi, si ndio? Au kuna haja gani ya kufanya yote hayo?
Wewe shika adabu yako. Tena upate usalama wako. Wewe kunikoromea mimi? Umejifanya umekuwa eh? Au kwa jua wanaume huko mtaani ndio umefanya umekuwa? Haya, una shida gani? Una tatizo gani la kuuliza?
Na eji yangu mimi nilokuwa nayo ndo eji yao.
Ndio.
Sasa unahisi baba, mimi nikitoka hapa mguu mosi mguu pili na kuwafuata vijana wenzangu watanisikiliza kweli? Sio itakuwa vita tu hiyo. Kidogo baba, eji yako wewe tofauti na yangu na yao. Ukienda wewe pale ukiongea nao kistaarabu wanakusikiliza tofauti na mimi.
Hukujitetea, umetoa ushauri mzuri, nimekuelewa na ulichokiongea ni sahihi. Ila kama wao wanajifanya wahuni, mimi ndio nililoanza uhuni, ni mhuni kuliko wao.
Baba, umefikia huko?
Nasema hivyo, na kama wanampumbaza mpumbavu, mimi nina cheti na hivi vyeti. Kama ni cha Mirembe basi nacho, na hichi cha kidongo chekundu nacho pia nacho. Sasa nasema hivi, ulichozungumza ni kweli, lakini nikusanyie wote waje hapa leo kabla jua halijazama, waje hapa.
Yaani baba, hii kazi yako mimi sifanyi leo, naifanya sasa hivi. Maana ukisema leo unamaanisha baadaye. Mimi hapa natoka mguu mosi mguu pili, naenda kuwakusanya vijana wote kwenye kijiji hiki. Watafika hapa.
Asante mwanangu, mimi ndio maana nikaongea na wewe nifanyie hicho kitu.
Sawa basi, mimi acha niende nikawatafute.
Eh bwana.
Shoti baba.
Ah, hizo ndio shoti zenyewe baba. Haya, fanya kazi, fanya.
Haya sawa. Haya.
Unajifanya hujui, si ndio? Sasa basi, yule mdogo wako babi unajiita komando zii kidume chako. Kawaambiwa amoe mdogo wake Dula Matilda.
Wewe unasemaje wewe? Yaani akakiwa kile kituko cha hapa mtaani. Hey. Labda mimi nisiwe dada yake. Humo ndani hakiingii. Kama mimi sio dada yake, kitaingia humu ndani, lakini nikiwa dada yake humu ndani hakiingii.
Yaani utake usitake, habari ndio hiyo.
Kwanza Milo, naam, hakuna haja ya kusubiriana sana. Nafikiri tuanze sasa hivi. Naanza mimi kwa kusema asanteni sana kwa kuitikia wito huu. Vijana, asanteni sana. Hakuna haja ya kumsubiri mtu, na kwa vile walengwa hasa mmefika katika tukio hili katika kikao hichi, niseme kikao, mmefanya vizuri sana. Mimi najua haya yote yanatokea kwa bahati mbaya. Hizi sio mila na desturi zetu.
Kabisa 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 kabisa.
Hizi sio mila na desturi zetu. Haiwezekani. Sisi tunayo sehemu ya kukaa, tuna kamati zetu kama hizi hapa, tunaweza tukakaa tukaamua majambo yetu. Kwa nini iwe hivyo? Huyu kamfanya hivi, huyu kamfanya hivi, huyu kambaka huyu, huyu hivi hivi hivi. Nini tunafanya nini? Hizi sio mila na desturi zetu sisi. Kwa hiyo mimi nafikiri kikao hichi ndio kiwe cha kusafiana nia na kuachana kabisa na masuala ya ajabu ajabu.
Swadakta.
Hatuwezi kwenda mwendo huu.
Wa kihuni kihuni. Sisi hatukulelewa hivyo, na nyinyi lazima mfate nyayo. Kaka, njoo pita. Wa alaikum salaam, wewe pita.
Wa alaikum salam.
Karibu, njoo, njoo kaa. Kaa, karibu kaa. Najua wataendelea watu kuja, lakini nasemaje? Wewe kitendo ulichomfanyia mwenzio si kizuri. Ilikuwa myalete hapa tuyajenge.
Ndio.
Eh? Wanaume ndivyo wanavyomalizana, sio hivyo kwamba eti kanifanyia hivi namfanyia. Matokeo yake unakwenda kumfanyia ndugu yake, inabidi umuoe.
Nioe? Mimi sioi.
Ndio we ushike adabu yako upate usalama wako.
Mzee. Mzee, nipe dakika 5 mimi muonyeshe kitu mzee.
Mimi sioi.
Nipe dakika 5 mimi muonyeshe kitu.
Mimi nakwambia ninavyotaka mimi nataka.
Anasemaje kwani wewe?
Tulia Dula,
Nipe dakika 5 mimi muonyeshe kitu.
Kama vita wewe ndio ulioanzisha.
tulia Dula, tulia
Wewe ukachukua.
Wewe mshamba unajua huyu?
nini?
Mtu mshamba mrembo tu huyu.
Mimi sioi.
Sasa mazogo ya nini?
Ah. Umeona funga jeuri? Au mwe vipi? Kamharibu ndugu yangu, jembe langu kaliharibu.
Kweli kweli,
Hamuna, mimi sioi. Kwa sababu yeye ndo aliyosababisha. Yeye ndo alikuwa akimchukua mdogo wangu.
Unaona jeuri zake? Oya, Nilo, hebu oya.
Anamtoa anavyotaka mimi nataka.
Kwamba
Unavyotaka mimi nataka Dula.
tulia, tulia Dula.
oya umekanyaga mwanangu.
Yeye ndo alioanzisha.
Kama umekanyaga.
Tuheshimu kikao basi, uone kama kuna kikao jamani.
Haya ndo siyataki. Kuna vitu vimempeni huyu, damu nzito kuliko maji. Nasema na nyinyi nyote mnafahamu. Wewe ushike adabu yako upate usalama wako. Kama umekubali kuja kwenye kikao hichi, ina maana Mungu anakupeleka pazuri, anakuongoza. Kila aliyekuja hapa, mimi ninachoongea ili tusafiane nia. Umesikia? Nataka tufahamiane, tusikilizane. Nyinyi watoto wa kiume, siongei na wanawake. Nakaa kitako, nategemea kwamba tunakubaliana kwa hili.
Sadakta.
Kwa hiyo nasema tena, ili tumalize hili, kila mmoja amsamehe mwenzake. Wewe huyu ulivyomharibu, unafikiri nani atakuja kumtaka? Sote hapa tunaliona hilo, hakuna mtoto mdogo hapa. Sikiliza, wewe unadhani ulivyomharibia ndugu yake huyu, nani mwingine atatokea kumuoa? Umuoe, unamuoa. Eh bwana, tuko pamoja?
Ndio, ndio.
Ili tusafiane nia, unamuoa.
Sawa. Mimi nimekubali hivyo mnavyotaka nyinyi. Nitaoa.
Si tatizo, mwanamume haongei sana. Imeisha hiyo. Unasemaje bwana? Eh?
Mimi nafikiri ni vizuri, kwa sababu tulichokitaka chote kimetimia.
Kulikoni? Naona mabio halafu unahema. Vipi shoga yangu?
Bibi niache kwanza.
Si unaambie?
Bibi, unipe hata nafasi ya kupumua.
Nihadisie.
Bibi, nina ubuyu.
We, usiniambie. Ubuyu gani tena shoga yangu? Nemeo nikusaidie unipe na umuungunye vizuri.
Ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni, na Firauni yenyewe ndo haya.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Dula na Babi wamekuwa kikao cha kupatanishwa. Tena sasa wameambiwa wachague kati yao mwenzie amwite shemu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani Babi akamuoa yule tomboi.
Babi huyu babi. Babi si ana mke?
Haka. Na maana hujui sheria ya dini? Sheria si wanne.
Nalo neno. Jamani, namhurumia sana naomba. Yaani anapohangaika yote leo au leo mke wa pili.
Na yule bibi alivyo na mdomo. Sipati picha. Akishaolewa huyo mwanamke wa pili, sijui atamkubali au atadai talaka, sijui.
Na yule bibi anapojitapatapa hapa kwenye hichi kijiji, yani wala siamini. Leo hii anaolewa mke wa pili. Ah, nampa pole shoga. Tena nampa pole. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ehe, mpa habari zote.
Kwanza pole.
Pole. Wewe hutakiwi mimi unipe pole, watakiwa unipe hongera. Kwa sababu kama mume wangu ninaye ndani, na hanya hanya mpaka ninamweka ndani. Haya wataka kwenda nipa pole ya nini? Wanipa pole kuna mtu kankufa.
Bora tange kufa. Tungelia tukala biskuti tukafuta mabuibui tukaondoka zetu kuliko hayo yalokuwepo. Tuseme ndio yajui. Kama shemegi yangu anataka kuoa tena, sasa anataka kumuoa yule tomboy,
Naona wanivunga vunga tu. Huninyoshe maelezo. Na shemegio yupi hasa atakayeoa? Na ntomboi gani huyo atakayeolewa?
si yule tipwa tipwa tena. Sasa muda wowote harusi inakuwa, kwa sababu nawasikia anaolewa lini, anaolewa lini. Inabidi wewe tuseme huna habari, kwa sababu watu wote hapa mtaani wanajua
Bado ukeneka njia panda. Naambia hasa nani atakayeoa?
ni hiyo shemegi yangu babi,
Babi huyu wangu mie.
Vipi kwanza issue yako ina Dula? Maana hivi karibuni babi anaenda kumuoa mdogo wake Dula.
Wewe acha tu. Hapa nilipo sielewi. Yaani akili yangu imechanganyikiwa. Sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi.
Lakini naye babi bangi zake siku hizi zinampeleka vibaya. Ilikuwaje mpaka akaenda kumbaka yule tomboy?
Ah. Ila sioni ajabu. Maana babi anajua kabisa mimi kama nilikuwa natoka na Dula. Na hata kama akioana, mimi sioni ajabu.
Nimewaza kitu. Au tufanye mpango.
Achana na huo mpango. Maana mimi na Dula tumetoka mbali sana. Kwa hiyo siwezi kumfanya kitu chochote. Na bila shaka unajua Dula ni mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo hata akiniambia nifanye chochote mimi niko tayari kufanya kwa ajili yake.
haswa huyo huyo babi wako wewe. Kwani pana babi mwingine hapa?
Hey. Nyie naona mwanichezea akili yangu. Tena mwataka mwijue hasa akili yangu irangi gani. Sasa kwa taarifa yenu, hapa haolewi tomboy, haolewi nani, hapana ndoa itakayofungwa. Na nishanjua huyu afanye huu ufisadi huu, lakini kuanzia hivi sasa ama zake ama zangu.
Naomba.
Usinite koma, fisadi nani hasidi ndoa za watu. Tena yawezekana wewe ndio ulikwenda ushawishi aoe. Sasa sikiliza, kama hapa kuna taarifa za trendi, basi mimi nitakazitrendua ama zake ama zangu. Hapa hakuna ndoa itakayofungwa. Mie ndiye naomba, tena naomba kibendera.
Ah, sawa bwana, nenda. Utajua mwenyewe huko.
Kwa sasa itakuwaje? Upo tayari kumuita mdogo wake babi wifi?
Sipo tayari. Nitafanya kila mbinu ili ile ndoa isifanyike. Siwezi kukubali kumuita wifi. Yeye ndo alitakiwa aniite wifi.
Umesema utafanya mpango. Mpango gani?
Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, ndo anayeweza kufanya yote. Lakini tukifanya eti tufanye mbinu zingine, hakuna atakachofanikiwa.
Haya, wacha tuone. Basi mimi naondoka. Baadaye.
Sawa, haina shida, tutakutana wakati mwingine.
Vipi bibi? Mbona hai hai?
Wasemaje? Wasemaje? Wataka nini?
Nakuona uko hai hai spidi, ndio maana nikakuuliza shida nini, alafu una visu mkononi.
Sikiliza. Yaani hii akili yangu saizi ishavurugwa. Tena haisawa hasa, na ukinifanyia ujinga naweza nikakuanza na wewe. Niache tena uniache, niache ndako nkazane niende mfike.
Kwa hiyo huko kuvurugwa kwako ndo usipewe msaada.
Una msaada gani wewe utakaonipa? Eh? Una msaada gani utakaonipa? Wakati hapa unionavo na nitafuta Kingi kwa mbwa wa polisi. Maana haiwezekani kuwa hili lililotokea akashindwa kukaa na akili, akafikiria kwa makini, akachukua maamuzi sahihi, akaona maamuzi ya kuchukua nkunshawishi mume wangu akaoe mke wa pili. Kwani hajui kama mume wangu ana mke? Hajui kama babi ana mke?
Kingi. Kingi amefanya nini?
Wataka niseme mara ngapi? Nishakwambia Kingi kankwenda nshawishi babi aoe mke mwingine. Na nina hakika ni yeye tu, hakuna mtu mwingine, kwa sababu Kingi ndo mkuu wa hili genge. Sasa nkinyanyua nguu wangu hapa, ama zake yeye ama zangu mie.
Una kifua?
We babi wewe, afadhali hata nimekuona, maana nilipokuwa nakutafuta wewe. Haya. Ndio nini kufanya mambo yako ukanificha? Uliona kwamba sitojua? Usijifanye ujui na wewe. Mambo yako unayafanya kimya kimya bila kuniambia. Basi ashanifika.
Hebu nisikilize mwanamke. Kwanza wewe mwanamke ni mzuri sana na hufanani kabisa kuwa na tabia za umbea. Sijui umenielewa? Achana na maisha yangu. Mimi nimebadilika kuanzia sasa. Kwa hiyo sitaki nifanye upuuzi ambao niliofanya huko nyuma. Sijui umenielewa? Kama ni hasira ni za kwangu, na kama maisha mabovu ambayo nikiyafanya mimi ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo sasa mimi hata kama nikifanya, wewe hutakiwi kunifuatilia maisha yangu. Sijui umenielewa?
Hata hivyo ndo nishasikia. Wewe ushambaka Matilda. Ulijifanya kunificha lakini ndo yashanifika.
Kifua ninacho. Tena cha mbele na nyuma. Cha mbele nachukulia maziwa, cha nyuma nachukulia watoto.
Kweli vifua unavyo mpaka vya kubebea watoto, na sio kwa macho hayo. Sasa nataka nikwambie kitu. Wajua wewe umekosea.
Nakosea nini? Kosa langu lipi mie? Eh? Kosa langu lipi?
Kosa ulilokosea wewe ni kumpa Kingi kazi.
Kwa hiyo mimi kwenda kumwambia Kingi anisaidie hii kazi ndo ninakosea? Na ninafanya kosa kwa nani na ipi? Nakuuliza wewe.
Wajua huu ni mchezo. Unalijua hilo?
Mchezo? Ah. Kumbe kwa sababu Kingi mie anitaka ndo akaenda akanishawishi kwamba akafanya hayo. Sasa sikiliza. Hili halijamalizia hapa. Nasemaje? Hili halijamalizia hapa. Kama yeye kanaanza, mie namaliza. Kama yeye kamwaga mboga, mie nitakamwaga sembe. Na mwaka huu tutakaoneshana. Nasemaje Hasani? Mwaka huu nataka muonesha.
Mama, taratibu kwa uendako kuna kesi zako, sio kantaja. Ukinitaja mama, hii dunia itavurugika kama bahari. Hasira zako huko. Hivi anakuwa nenda huko nenda huko. Nimechanganyikiwa pia halijui pa kwenda.
Wewe achana na maisha yangu. Uombe yako peleka kwa watu wengine huko, sio kwangu. Na kwanza sasa hivi ukihitaji kuongea na mimi, basi uongee na kitu chenye uongee kitu chenye msingi. Usiongee upuuzi ambao unaongea hapa. Si umeelewa? Unite kaka kwa sasa. Mimi nimebadilika. Si umeelewa? Huo upuuzi wako pelekea watu wengine huko.
Hivi ni wewe au nakufananisha? Mbona umenibadilikia mara hii? Hebu achana na hayo mambo yangu wewe mshikaji wangu. We nini wewe?
Ina maana unataka kunijua kiundani, sio? Hivi umetumwa wewe, sio? Umetumwa? Hiyo tabia yako umbea, mimi naomba uiache. Na kama una kitu cha msingi niambie, lakini usiongee upumbavu. Sawa?
Ndio wewe au nakufananisha?
Ehe, Hey, bwana mkubwa, kama Mungu kukuona. Kwa nini fanya mimi sina akili wewe? Wafanya mimi akili yangu inaingia matope? Sasa sikiliza. Kwa taarifa yako, kama ndio kuko na shawishi mume wangu aoe. Aoe mke wa pili. Hapa nitakawaje hawa wanne, sikwambii wawili. Pale siondoki, sihami, sinyanyui nguu. Mie ndio kisiki cha mpingo. Ukisikia hicho kisiki cha mpingo, basi mie kama njiwe huu mwamba upo. Ha.
Umemaliza?
Sijamaliza. Hapo ninaweka kituo. Useme na mie nseme.
Cha kwanza mimi huwaga situmu tu ovyo. Siku zote huwa nalinda heshima yangu. Lakini pia chengine nafikiri ilikuwa unijue. Ulikuwa unaniona tu. Sasa mimi nafikiri nilichofanya kiko sawa.
Wewe una akili? Au hizo akili hizo zimbebwa rasta? Mie nina wasiwasi akili hizo ziko kwenye nyayo au ziko kwenye makalio. Ukikaa kitako wazikalia, ukinyanyuka wazisimamia. Sasa sikiliza, hichi ndio natakiwa ukiweke akilini. Mie sikutaki hata kukuona. Sikwambii kukuona, hata kukusikia. Kwa taarifa hiyo, mie na wewe hatujapanga hayo. Sasa lile tulilolipanga mwanzo kushalikosa, na hili ulilokuwa kulizamiria wewe kushalikosa mara mbili. Maana mie sikutaki hata tuambiwe tubakie mie na wewe tu hapa ulimwenguni.
Sawa. Mimi nafikiri kwa sababu hajakukuta. Lakini yakikukuta utarudi, kwa sababu hata unavyoongea una hasira nyingi. Lakini nenda kapumzike, pumua, kunywa maji. Alafu sasa baada ya kukukuta nifuate.
Yaani kute mara ngapi? Yaani kute mara ngapi utakavyo wewe? Kama nkunikuta yashanikuta. Hili lishakuja, lije na jengine na jengine na jengine. Nitalibeba, nitalichukua, nitalitutumua. Lakini kuachwa siachwi, siachiki, talaka sidai. Narudia tena kwa herufi kubwa, hapa ulimwenguni tubakie mie na wewe tu, basi nrazi nkalale na makumbi.
Mume wangu, nakupenda, na kwenye maisha yangu nakuchagua wewe. Kwa hiyo mimi sina budi kusema nishakusamehe kwa kila uliponikosea, maana najua kwenye ndoa kuna mengi, kuna chuki, furaha, huzuni na kila kitu. Lakini ukitaka niendelee kuishi na wewe, badilika. Hebu badilika. Yache hayo maisha. Uhuni, wizi, ujambazi havikusaidii sana sana, vya kuingiza tu kwenye matatizo. Mimi naamini kama si maisha uliojichagulia, basi haya wala yasingetokea. Lakini maisha uliojichagulia sio.
Najua nimekosea mengi mke wangu. Kwanza niweze kusema nashukuru kwa kunisamehe kwa yale yote ambayo niliyafanya. Lakini pia naweza kumshukuru Mungu kwa sababu nimepata mwanamke sahihi ambaye alikuwa anahitaji mimi nibadilike. Najua umepitia changamoto nyingi. Najua pia ulikuwa ulitamani nibadilike mapema lakini nilishindwa. Yote kwa sababu ulikuwa unanipenda mke wangu. Mimi niweze kusema asante sana na nimebadilika kwa sasa. Hata hivyo vikombe vikigongana pia vinavunjika. Na sisi pia tunamkosea Mungu tena mengi tu, na Mungu pia anatusamehe tukirudi kwake. Nakupenda sana mke wangu. Wakati tayari maji yameshamwagika na hayawezi kuzoleka, ni lazima nikubali tu. Naendelea kusema tu asante. Nimefanya mambo mengi katika hichi kijiji. Nimewadharau wengi, nimewaibia watu wengi, lakini yote kwa sababu yako, kwa sababu nilikuwa nakupenda. Lakini nakupenda mke wangu.